Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Naam, mpenzi mtazamaji wetu wa Vumbua TV, kama kawaida tunakusisitiza usahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kila habari tunayokupatia. Naam, habari tulizonazo exclusive news, habari ambazo kiukweli ni habari zilizothibitishwa na ni habari zenye uhakika na ambazo kiukweli pasi na shaka zozote yote ni habari ambazo zitakufurahisha kama wewe ni mpenzi wa timu nguli hapa Tanzania. Yani tunaongelea timu ya wananchi. Kama wewe ni mpenzi wa timu ya wananchi, kama unavyojua timu ya wananchi ndio timu pekee Tanzania ambayo kiukweli imechukua makombe takribani miaka mingi kuliko timu yoyote katika ligi kuu Tanzania bara, kuliko timu nyingine yoyote, na ni kweli ndio miongoni mwa timu ambazo ziko katika vitabu, yani Guinness Record of Books, yani vitabu vile ambavyo kiukweli vinatunza kumbukumbu ya timu za zamani sana duniani. Na kwa Afrika Mashariki na Kati, Yanga ni miongoni mwa timu ambazo ni za zamani, hivyo ukongwe wake una uwezo, yani unasababisha timu hiyo kuwa na uwezo wa kufanya mengi na kubadilika kulingana na mazingira yanayoikuta timu hiyo. Kama unavyojua timu ya Yanga kwa saizi mazingira yake yanayoikuta ni mazingira magumu, yani ni miongoni mwa timu ambazo hazifungi magoli mengi, na mastraika wake wakiongozwa na David Molinga wanaonesha kabisa sio mastraika ambao wana uwezo wa kufanya makubwa golini, kwani mpaka hivi sasa Yanga inategemea mipira ya faulo, yani mipira ya adhabu ndogo, mipira ya penalty na mipira ya kona ili kuweza kufunga. Sasa hilo swala limekuna sana kichwa klabu ya Yanga, na viongozi wa timu ya Yanga wameamua kuvunja mwiko, kama sio kuvunja wanasema kama sio kuhakikisha kuweka manoti ya kutosha ili timu hiyo iweze kuondokana na hilo balaa la kuto kuweza kufunga magoli mengi. Sasa kwa habari tulizonazo, yani habari ambazo zina uhakika na zimethibitishwa, ni kwamba uongozi wa timu ya Yanga umeshavuka mipaka ya Tanzania kuelekea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ili kuweza kunasa saini ya mshambuliaji miongoni mwa washambuliaji nyota katika ligi kuu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na ambao kiukweli wanafahamika sana hata hapa hapa nchini Tanzania, kwani wameweza kucheza michezo mingi dhidi ya timu ya Simba. Yani tunaongelea mchezaji anayetokea katika timu ya AS Vita ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Huyu sio mwingine, tunazungumzia Jean Marc Makusu. Makusu ambaye ameweza kucheza na timu ya AS Vita. Kama unakumbuka kipindi AS Vita inaichabanga Simba magoli 5-0, alikuwepo, ni miongoni mwa walioshusha dhahama katika timu ya Yanga. Na Mark Makusu huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao pia ni wa kutumainiwa katika timu yao ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Pia ni miongoni mwa wachezaji ambao ni wachache na wapekee wenye vipaji vya ajabu kuwahi kutokea katika soka la Afrika Mashariki na Kati. Yanga imeamua kuvunja benki yake na wanasema kiwango cha taslim shillings milioni 500 ndio kilichotumika kumnasa mshambuliaji huyu ambaye wanasema ndani ya dirisha dogo la Januari muda si mrefu anatia maguu katika timu yake hiyo ya Young Africans Sports Club, na kiukweli inakuwa ni faraja pia na huzuni au majonzi kwa wapinzani wao wa jadi. Yani hapa tunaongelea Simba SC ya Dar es Salaam, kwani ujio wa Mark Makusu unaweza ukasababisha kiukweli sintofahamu katika klabu ya Simba, kwani ni miongoni mwa wachezaji ambao wameweza kuifunga Simba kwa mara nyingi walipokutana nao, na ni miongoni mwa wachezaji ambao ni very talented na ambao kiukweli ni adui namba moja wa nyavu. Hata Meddie Kagere.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.